Tupo na Lukamba maeneo ya Mwalimu Nyerere, ameonekana kutokea kwenye tuzo hizi hapa ambazo zimetisha kina mwanaume, wanachuo wameweza kuumiza sana. Ebana kaka Lukamba, mambo vipi?
Safi mwanangu, mambo vipi?
Shwari, alisema sijaelewa kwa nini black.
Always black, unajua black bwana ni watu fulani sisi ambao tupendi kuvaa makalakala nini, tukipiga zetu black unapoa tu fresh eh.
Ebana, kuna watu ambao hawamfahamu Lukamba. Kwa kifupi zaidi, hebu waambie Lukamba ni nani?
Lukamba ni jamaa moja tu hivi ambaye alitoka Uswahilini akapata nafasi ya kupiga picha akawa maarufu kupitia upigaji picha. Huyo ndo Lukamba yani.
Ebana, unajua Lukamba umekuwa maarufu sana kuzidi hata Lavalava. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Ya, sio kweli bwana.
Ebana, Lukamba unajulikana sana kinoma noma mtaani, watu wanakufahamu.
Hamna Lavava star bwana.
Ebana, hatufichi hapa, hatutaki kupepesa. Kiukweli unafahamika sana.
Nashukuru lakini sio hivyo bwana.
Unachukuliaje hii hapa Watanzania saizi, asilimia kubwa tuseme wadada wa kike wamekuwa wakikufahamu sana. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Mimi nafikiri wadada ni party, wadada ni moja kati ya viumbe ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kutupenda sisi, au unaelewa eh? Ina maana kwamba sio kwamba ukiwa wadada wangu wanakupenda basi ndio wote mnavyomaanisha. Hapana, ni moja ya mashabiki zangu ambao wanapenda kazi zangu, wanafurahi. Kwa hiyo mimi nakuwa nao karibu yani.
Safi. Tumekuona pale umetoa tuzo. Kutoa tuzo ambayo ulitoa wewe ni tuzo gani ambayo nyingine umeona kipengele hichi hapo wanachuo hapa wametisha kinoma noma?
Kipengele cha mavazi ya fashion nimependa sana. Kuna round ya kwanza nikaona kweli ya round ya pili wamekuja ndio wakatuchanganya, nikaona la, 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 kila mtu alikuwa anakuja kwa style yake tofauti tofauti. Nikapenda the style nini walikuwa wanatumia vitu vyao. Kwa mimi nimependa, nimeona kwamba kuna vipaji sana. Ujue vioni kuna vipaji sana yani sana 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 sana.
Lukamba amebadilisha rangi ya gari yake akaposti Instagram, watu wakaongea sana. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Mimi nafikiri huwezi kumzuia mtu kuongea kitu. Nikibadilisha rangi ya gari yangu ni hayo ni maisha yangu mimi. Mimi na decide mwenyewe kwamba nataka gari yangu iwe hivi, maisha yangu yawe hivi. Mimi ninavyoishi ndo nilivyo yani. Mimi si fake maisha. Ninavyoishi unavyoniona ndo hivi hivi unavyonijua. Kwa hiyo mambo ya kufake fake ni nimebadilisha. Mtu atakayeongea kwamba vipi kitu gani, naambia fine, mwacha aongee.
Safi. Lukamba ambaye anakubalika sana na wadada wa kike yupo kwenye mahusiano?
Bro, mimi nimeoa afu na mtoto.
Eh bana, hii imekaaje? Kwa sababu tunafahamu uko na mtoto na una mke sasa. Haikusumbui kwenye ndoa yako?
Inasumbua lakini si unajua unaenda nayo kibabe yani. Yeah.
Vipi mke wako anashika simu?
Baba nife. Hamna.
Eh bana, safi sana. Nataka uambie watu wengine ambao wana vipaji na vitu kama hivyo afu wamevikalia ndani, wanatakiwa wafanye nini? Kwa sababu wewe umesema ulitokea tu mtaani afu then ukapiga picha ukaonekana. Waambie vijana ambao wanatutazama kupitia Planta Media, platform kubwa sana ya YouTube ambayo imekuwa ikifanya vizuri.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.